Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo nilikuwa nimepanga, sijui wakati uliobakia utatutosha, tuzungumzie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi kama hii ambayo kwamba mtu asipokuwa makini anaweza kuwaweka watu kwenye matatizo, kuwaweka watu wasielewane, kuwaweka watu wasiheshimiane, kuwaweka watu watengane. Ndugu zangu, hakuna kitu katika Uislamu ambacho kwamba kina thamani sana kama alwahda, umoja. Ingawa huu umoja nao katika tafsiri yake watu hufahamu tofauti. Haimaanishi tunaposema familia hii ni familia moja kwamba lazima kazi yao wote wawe kwenye majahazi, kwenye maboti, ni baharini au kwenye malori wote. Alalala, ni kwamba huyu ikiwa yuko baharini, huyu yuko barabarani, huyu yuko angani, twaheshimiana zile kazi zetu. Hii yamaanisha sisi ni kitu kimoja, na haimaanishi tukiwa sote tufanya kazi ya mabasi, lakini kila mmoja ni hasidi ya mwenzake kwamba sote wafanyabiashara wamoja. La, umoja ni kuheshimiana. Umoja si kuwa kwamba kile unachofanya wewe na mimi lazima nifanye hicho hicho. La, Mwenyezi Mungu hajatutaka namna hiyo. Katika lazima umoja uwe katika kitu kimoja, kwa la ilaha illa hiyo lazima basi, sio mimi naamini la ilaha illa Allah wewe amini, hapo hakuna. Lakini vingineo vote, hata wewe utaona kwamba Mwenyezi Mungu vitabu alivyoteremsha hakuteremsha Qur'ani tu, aliteremsha Taurat. Kwa nini na umma uliokuja si wateremshe Taurat? Kwa nini umma uliokuja wengine? Aliteremsha Taurat, Injil na Zabur na Qur'an. Lakini madhumuni yaliyomo yote katika hivi vitabu vitatu vilivyotangulia ndiyo ilikuja ikafanywa summarize ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie mitume yote wazungumze lugha moja? Basi ingekuwa manake kweli mitume ni wamoja kikweli kweli, paka lugha, paka kabila. Kuna mitume hata haihusiani kinasaba, lakini wao lengo lao wote ni moja. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alijalia kila mitume walikuwa na constitution, katiba, lakini sharia ni moja. Katiba zikitofautiana, wewe oa wawili, wewe oa mmoja tu, wewe oa utakao. Mitume hizi sharia zilikuja tofauti, lakini katiba zilikuja, lakini sharia ni moja. Basi sasa kuzungumzia masala saa ingine ambayo kwamba hujajimakini katika masala kama hayo waleta tabu katika jamii. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, iftaraqat alyahud ala 71 firqa, Mayahudi walikuwa walitofautiana mapote 71. Tuko hapa, Mayahudi wako mapote mangapi? 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, ala 72 firqa. Manasara na wao wakawa ni mapoti 70 na ngapi? 72. Wasataftariqu hadhihi al-umma au wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na ummati wangu watakuja tofautiana kwa 70 na ngapi? 73. Tuko makini hapa.
Mayahudi 70 na ngapi? Manaswara 70 na ngapi? 2. Hunu umma ukaambiwa utatofautiana 70 na ngapi? 3. Hadithi kwa maelezo haya mpaka hapa ni sahihi lidhatihi. Katika ilmu alhadithi kuna utasikia hii ni hadithi sahihi, na saa ingine hadithi yaweza kuwa ni sahihi yeye wenyewe, ile hadithi ikawa ni sahihi yeye wenyewe. Si saa ingine wewe mtu aweza kukuletea habari moja kwa moja ukaiamini, ndio? Ndio, sio? Mko na mimi? Saa ingine mtu huja kuletea habari akakwambia bwana, kuna habari kadhaa kadhaa kadhaa. Asante bwana kwa kunipa habari, ilikuwa sijui mimi. Wewe ukaiamini moja kwa moja. Saa ingine mtu akakuletea habari ukawa na wasiwasi, shaka shaka, kweli. Akaja mwingine akakuelezea, oh, kumbe kweli, ukaiamini ile habari sasa. Lakini je, ule alokuletea habari kwanza ulimwamini kama yeye au ulingojea mpaka alipokuja mwenzake kukuletea ndio ukaamini? Sijui umenifahamu hapa. Sangine mtu anaweza kupa habari, bwana, sikia bwana, gari fulani bwana imefanya ajali, dereva alikuwa mlevi. Ah, yule hanui tembo mtu ule. Wewe ukawa ile habari huiku. Akaja mwingine akakuelezea hivyo hivyo, akaja mwingine mtu tofauti, mpaka zile habari zilipokuwa nyingi ukasema ah, wajua we ni kweli haya maelezo. Sasa tutakwambia ile habari yenyewe kama ile habari si sahihi, lakini imekuwa sahihi kwa zile habari kuja kutoka kwa sehemu mbalimbali. Hii hadithi kama yenyewe tu la, lakini vile kuna wapokezi wengi, huyu amepokea, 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 imekuwa sahihun lighair, hasanun lighairihi, si hasanun lidhatihi. Yani yenyewe haiko perfect, lakini yale mapokezi yakatia nguvu mpaka ikawa hii hadithi sasa, hii habari yenyewe ikawa ni habari ina nguvu sasa mpaka hapa, kwa sababu kisha kuna kipande kingine, kulluhum finnar illa wahida. Ama hii ni kulluhum finnari, wanazuoni wengi wameidhoofisha kwamba mapoti yote katika ummati Muhammad yataingia motoni ila pote moja. Hii ili pote hili halimo katika ile hadithi, imekuja ikaambatishwa. Sijui mmenifahamu hapa? Lakini tuachane kwamba hii ni sahihi, hichi kipande cha mwisho au si sahihi. Tukijalie ni sahihi. Nitakao mimi ni hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema iftaraqatil yahud, Mayahudi wametofautiana mapote mangapi? 71. Ametaja nani? Mayahudi. Sawa? Na Manaswara wamesema wametofautiana ni mapote 70 na ngapi? 72. Mayahudi ametaja Uyahudi kama dini. Sijui mmenifahamu hapa? Muko na mimi hapa? Hakusema Mazayuni. Mayahudi kama dini yao, Uyahudi wao. Mwenyezi Mungu asemaje? Makana Ibrahimu Yahudiyan, manake hakuwekwa kwenye dini ya Kiyahudi, Uyahudi kama dini. Sijui mwanifahamu hapa nyinyi? Kuweni makini. Uyahudi kama dini, Uyahudi si kabila, Uyahudi ni nini? Kama dini. Kisha akasema waftarakatin nasara, na wametofautiana manaswara. Tunajua manaswara ni watu gani? Wakristo. Unaswara kama nini? Unaswara kama nini? Unaswara ni kabila, ni dini? Dini. Tuko hapa. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume, sio kama akili za wengine, angesema wasaftariqul muslimina. Tuko. Kwani wakati wa manaswara walikuwa watu wote ni manaswara? Si walikuwa kwa watu wako ambao si manaswara? Lakini mtume akaelezea pati katika wale umma waliotangulia, sawa, kwamba kuna pati dini yao yaitwa ni dini gani? Manaswara. Hawa Mayahudi wametajwa Mayahudi, si kwamba watu wote walikuwa ni Mayahudi. Mayahudi kulikuwa kuna wengine ambao kwamba hawaikubali dini ya Kiyahudi, lakini mtume akaitaja ile dini tu ya Kiyahudi kwamba hawa Mayahudi kama Mayahudi wako mapote 71.
Na hawa Wakristo kama Wakristo, manake kuna wengine ambao siwa wako mapote 72. Ilikuwa sasa aje ummati wake, ummati wake ni dini gani? Angesema wasataftariqul muslimuna, na Waislamu watakuja tofautiana. Ingekuwa sasa hizi tofauti za Waislamu ndo mtu ana power ya kusema Mtume amesema Waislamu watafautiana. Mtume hakusema Waislamu, amesema wasataftariqu ummati, umma wa Mtume. Umma wanazuoni wote wakubalia kwamba umma ni aina ngapi? Ina aina mbili. Kuna ummatu da'wa na ummatul istijaba. Ummatu da'wa ni nini maana yake? Ummatu da'wa ni kila alokuja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hajamuamini aitwa ummatu da'wa. Kwa nini akaitwa ummatu da'wa? Na manake ni umma, ni watu wanastahiki kufanyiwa nini? Dawa. Hakuna anayeishi katika ardhi ukasema hawa hawafai kupewa dawa. Wote wahitajia kupewa nini? Dawa. Anayekubali ile dawa huyu huitwa ummatul istijaba. Hawa sasa wamemuitika nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wameitika ile dawa ya Mtume. Hawa hawaingii tena katika ummatu dawa. Sijui mmenifahamu mimi? Umma wako aina ngapi? Mbili. Fahamu vizuri hapa. Kuna umma waitwa ummatu dawa. Nini maana ya ummatu dawa? Ummatu dawa ni watu ambao kwamba wako kwenye zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hawajamkubali Mtume. Kwa hiyo tukawapa jina ummatu dawa kwamba ni umma wastahiki kupelekewa dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwalinganie. Hakuna umma. Itakuwa ni makosa kwetu sisi tuishi na jamii useme hao msiwaambie habari ya Uislamu, msiwaambie habari ya Mungu, tutapata makosa kwa sababu sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna. Sasa tutamwamrisha nani maarufu tanhauna anil munkar? Ummatu dawa. Huwezi kuja msikitini ukawaambia watu jamani, tutaka tuswali ya dhuhuri, nyinyi mmekuja kufanya nini hapa? Sasa ni kuwafuata wale ambao kwamba hawaji kuswali ya dhuhuri, tukawapa dawa kwamba na wao waje kufanya nini? Kuswali. Sawa? Sawa? Hawa ndio huitwa ummatu nini? Ad-da'wa. Kuna na umma wengine ummatul istijaba, ni kama mimi na wewe insha Allah taala. Ni umma tayari tushakubali. Sasa mimi nije huko, asalamu alaykum boss, vipi hali? Tusani yako bwana, tutaka tuswali ya dhuhuri. Mimi ndio nileta hapa msikitini ni kufanya nini? Swali ya dhuhuri. Sawa? Kama wewe una haraka yako, rudi zako kazini. Wewe umekuja hapa, subiri swali ya dhuhuri. Umenifahamu? Sasa hawa huitwa. Sasa Mtume swalla sallam hajakusudia mimi na wewe ambao kwamba twakubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, twaswali, twafunga. La, amesema sataftariqu ummati, wale ambao kwamba hawajanikubali dawa yangu watatofautiana makundi mangapi? 73. Leo kuna mabudhi, kuna sijui yani wewe wakusanye, lakini usimuingize yoyote ambaye kwamba yeye akubali la ilaha illallah Muhammad. Mtu akisha kukubali la ilaha illallah Muhammad Rasulullah haingii kwenye hii hadithi, ni wewe tu wataka kumuingiza. Na kama mtume alitaka aingie angesema wasataftariqul muslimun, watatofautiana watu gani? Lakini hakutaja Waislamu. Kwa nini wewe uwatenganishe Waislamu? Kwa sababu sisi Uislamu watukusanya si madhehebu, utukusanyao ni kilma cha la ilaha illallah. Muislamu yoyote akusanywa na kilma cha hilo dhehebu ni lako wewe, halikuetwa na Mungu wala mtume. Mwenyezi Mungu alisemaje? Huwa sammakumul muslimun. Mwenyezi Mungu ametuita sisi Waislamu. Wewe ukiniita mimi salafi, ukiniita mimi ibadhi, ukiniita mimi sufi, ukiniita mimi wahabi, ni wewe, si Mungu si mtume. Mungu mimi na wewe alituita nani? Madamu sisi twakubali la ilaha, kila anayekubali la ilaha illallah Mungu amemuita nani? Muislamu. Na mtume hajasema Waislamu watatofautiana, ni wewe wawatofautisha Waislamu. Usitukue hadithi ukaipeleka mahala Sipo. Ukaambia Mtume alisema wana Waislamu watatofautiana, tupe nasi. Kama Mtume ana akili mbovu kama yako hapo. Mtume Mayahudi aliwataja Mayahudi kama dini, Manaswara aliwataja Manaswara kama. Kwa nini wakati wake yeye hakusema muslimuna, wamesema ummati? Kwani katika ummati wake hayui kama walomwamini yeye waitwa nani? Walomwamini Mtume waitwa nani? Waislamu. Kwa nini asiseme Waislamu? Kwa hiyo tuweni makini, usishabikie ukaona shekhe amesimama, sisi ndio wale aliosema Mtume kwamba watu watatofautiana ila moja tu, wale ni mimi na wale waliokuwa na masahaba, basi ni sisi. Ukawatoa wenzako, utatoka wewe baba. Muingize mwenzako. Kwa nini wewe una uhasidi hiyo? Kwani ule mwenzako ambaye kwamba wewe watofautiana naye kifikra, akiingia peponi utakupata hasara wewe? Kuna mtu atapata hasara? Ikiwa duniani hakuna aloweza tu kuwa nafasi yako, itakuwa peponi? Tungine mahasidi tu. Yaani hasidi duniani mpaka hasidi peponi wewe pia. La ilaha illallah. Ukiwa na waishi na chuki, ujue peponi wenye chuki hawaingii. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.